Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, siku hii hapa nyingine Jumatano, tarehe hii hapa mpenzi mtazamaji, 11 mwezi huu hapa wa 12 mwaka 2019. Karibu tena nikusogezee vichwa hivi hapa vya magazeti yetu haya hapa ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida mimi nakuletea magazeti haya hapa asubuhi na mapema kabisa hapa kila siku katika chaneli yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, leo Jumatano ni gazeti gani ambalo linakuwa liko hewani? Basi ni gazeti la Risasi. Risasi ndo la kwanza kabisa siku hii hapa leo. Wenyewe Risasi wanatuambiaje siku hii hapa ya leo? Wanakwambia imefichuka, chupu chupu mwili wa Seti usizikwe. Anakwambia kusaga aibuka, ugomvi wa Wasafi Festival, Wasafi pamoja na Fiesta. Wanakwambia saa ya milioni 290 ya Mondi Gumzo. Anakwambia Wakenya wamtolea povu kama lote. Haya, hapa twende katika ukurasa wake wa nyuma, wanakwambia ndoa ya Ambaruti, wanakwambia Chali, anakwambia madai ya kuomba talaka, mke mwenza Queen Darleen atoa ya moyoni. Umeona katika gazeti hili hapa la Habari Leo moja kwa moja wanakwambia Mwanza wanogewa sasa wataka Mei Mosi. Wanakwambia malipo waliolipukiwa mabomu, balozi za Marekani Dar es Salaam Nairobi ya Iva. Anakwambia Mufuruki aziko da Mwambi kuagwa leo. Wanakwambia simulizi ya wafungwa waliosamehewa na JPM. Pia hapo wanakwambia sembe mchele vya paisha mfumuko wa bei Novemba. Hapa nakwambia wasomi wanasiasa waunga mkono ujenzi wa taifa moja. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia Miss Tanzania ang'ala Miss World. Anakwambia uongozi Yanga wakiri haujalipa mishahara. Pia wanakwambia Kili Stars yafufua matumaini huko Challenge. Gazeti la Nipashe moja kwa moja wanakwambia ukosefu wa madarasa wasababisha wanafunzi kwenda shuleni Februari. Anakwambia mfungwa agoma kutoka gerezani, ni aliyepata msamaha wa JPM, mwingine atoka akiwa na mtoto. Ma-RC wasimamia mchakato. Katika chini kidogo hapo anakuambia mikopo elimu ya juu kala moto, balozi Marekani amwaga chozi kumlilia Mufuruki. Katika ukurasa wa nyuma hapa wanakuambia kwamba Mo achangiza Kili Stars kuiua Zanzibar. Pia wanakuambia Yanga tumeelemewa madeni. Anakuambia Sadne aondoka. Anakuambia Lamine azuiwa Simba watangaza kusaka mwekezaji huku akimtaja Prujim anadai milioni 100. Gazeti hili hapa la Mwananchi kama unavyoliona hili hapa, wanakuambia sauti za maridhiano za tawala kila kona, viongozi wa dini, wachambuzi, wanasiasa waunga mkono jitihada hizo, wasema hiyo ndiyo dawa ya kuleta amani, umoja na ushikamano zaidi. Anakuambia mfumuko wa bei juu, anakuambia Mufuruki alivyoona kifo chake azikwa Dar es Salaam, mfungwa aliyesamehewa na Magufuli agoma kwenda nyumbani. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia bilioni ya Mufuruki aacha alama gofu, anakuambia Yanga maji ya shingo. Pia anakuambia Ditram Nchimbi babalao. Gazeti la Mtanzania moja kwa moja wenyewe anakuambia kwamba wanaume wanaotumia majibu ya wenza wao kujua afya zao. Anakuambia Social hahakikishiwa kibarua chake. Anakuambia nimekaa gerezani miaka 19 kwa kuonewa. Ni mfungwa aliyepata msamaha wa Rais Magufuli adai alibambikiziwa kesi ya kubaka. Anakuambia safu mpya baraza la vijana Chadema, mamia wa mwaga Mufuruki. Anakuambia wasichana wanaogeshwa dawa ya kuvutia wanaume. Katika ukurasa wa nyuma hapo anakuambia John Makini sifanyi muziki kwa ajili ya tuzo. Anakuambia hapa Msola atuliza mambo Yanga. Pia anakuambia Kilimanjaro Stars yazinduka huko CECAFA. Anakuambia katika gazeti la Majira hili hapa moja kwa moja anakuambia msamaha wa rais ni shangwe magerezani, mfumuko wa bei waongezeka. Anakuambia Mkapa aongoza mamia kuagwa kwa Mufuruki, azikwa Kisutu.
Katika ukurasa wa nyuma hapa wanakuambia Kili Stars yalipa kisasi kwa Zanzibar Heroes, wachezaji wapata mzuka, ahadi ya Mo Dewji. Pia anakuambia Yanga yaweka wazi madeni, anakuambia yake kubadili mfumo. Gazeti la Uhuru wanakuambia Dr. Bashiru alivyowatikisa kina Maalim Seif huko Zanzibar. Wanakuambia DCI awasha moto. Hapo wanakuambia maajabu ya madini samaki kwa ukuaji wa pato la taifa. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Kilimanjaro Stars yaanza kusaka mamilioni ya Mo. Wanakuambia hukumu kesi ya kina Malinzi ni leo. Anakuambia Lamine Moro wapewa siku 7 huko Yanga. Sauti ya Watu Tanzania Daima wenyewe wanakuambia kwamba JPM Mbowe washtua nchi. Anakuambia mfungwa agomea msamaha wa JPM. Pia hapo anakuambia mwanafunzi abakwa hadi kufa. Anakuambia Mkapa aongoza maombolezaji kumwaga Mfuruki. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Yanga yanuka madeni. Pia hapo anakuambia Kili Stars ya fufua matumaini. Tukimaliza na gazeti hili hapa la Jiji wanakuambia wafungwa asante JPM tuonane 2020. Wanakuambia wamshukuru kwa msamaha waliowapa, watoa neno. Pia wanakuambia Mfuruki atikisa mamia kumwaga. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Yanga rasmi ya mtema Urikyo Moro azuiwa. Pia anakuambia Mo aipa mzuka Kili Stars, yaipiga Zanzibar Heroes 1-0. Mpenzi mtazamaji, haya ndio magazeti ya leo Jumatano tarehe 11 mwezi wa 12 2019. Asante sana, tukutane kesho kama kawaida.